Kanisa gani?
Tunaweza kupata katika Luka 4 mstari wa 16.
Haya, msomee. Ikitaja kanisa ika laini nyekundu hapo.
4:16 Luka inasema hivi: akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi.
Inasemaje? Aha. Ndiyo. Ndiyo. Ah, wewe mwalimu, kanisa.
Akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Aha. Ala, si kanisa mwalimu.
Hamna kanisa.
Haya, nimeuliza hivi. Yesu duniani amekaa miaka 33. Je, ashawaingia pale unaingia wewe?
Swali.
Nimekuuliza unijibu.
Mimi nakuuliza kwa swali lingine.
Naomba unijibu langu.
Kwanza Yesu alimuuliza hata yeye ana swali.
Uliza.
Nyinyi mnaenda katika sinagogi siku ya Sabato.
Hata leo tumeenda. Hata juzi Jumamosi tulienda.
Sisi tunaenda siku ya Sabato.
Wapi?
Ina maana kuonyesha kwamba Yesu alikuwa kwa dini zetu
Yesu alienda kwenye sinagogi siku gani?
ya Sabato.
Alienda wapi? Sinagogi, si ndio? Na wewe unaenda wapi?
Sinagogi.
Sinagogi ni nini?
Sikiza nikwambie.
Biblia inasemaje?
Hiyo ni lugha ya Kiarabu na yetu katika Kenya, katika lugha ya taifa tunaita kanisa.
Biblia imeandikwa Kiarabu? Sijakuita. Biblia imeandikwa Kiarabu?
Hiyo ni jina la Kiebrania.
Kiswahili?
Kiswahili ni kanisa.
Umetoa wapi hiyo tafsiri? Umetoa wapi?
Katika kamusi
Kamusi gani?
ya Kenya.
Hasa yako ya Kenya peleka nyumbani. Angalia kamusi ya Biblia inasema sinagogi ni nini?
Sinagogi maana yake maana ya jina sinagogi Maana yake ni msikiti Wayahudi.
Ni ndiyo baba. wa Haya, mpe ndugu. Kumbe sinagogi ni msikiti wa watu gani? Sijakuita. Biblia inasema sinagogi ni msikiti wa watu gani?
Wa Wayahudi.
Kwa hiyo Wayahudi walijenga lini?
Na Kenya
msikiti wa Wasomali.
Tunasema kanisa la Wakristo.
Hiyo ni yako.
Oyoi.
Mimi sijui, wewe ndio unajua.
Soma mzuri.
Sikiliza. Hii dunia tunaishi, ndugu yangu, Yesu ndiyo njia. Mwalimu Yusuf, unajua unaniziba kuona wewe. Ehe. Yesu ndiyo njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yake, si ndio hivyo?
Kabisa.
Sasa duniani nimekuuliza, huyu Yesu alikuwa na dini ama alikuwa hana?
Yesu alikuwa anaenda.
Alikuwa na dini?
Ndio.
Ipi?
Alikuwa anaenda
Oho.
katika Sabato.
Sijui ananielewa? Unanielewa swali langu wewe?
Unajua nyinyi Waislamu,
Yesu duniani alikuwa na dini ama alikuwa hana?
Shida yenu ni masenga, kusenga watu.
Mimi nakuuliza swali, kila mmoja anaelewa hapa.
Sinakwambia na unakataa.
Mimi ninayo dini. Dini gani? Dini yangu Uislamu. Naabudu ndani ya nyumba gani? Naabudu ndani ya msikiti.
Hata mimi nina dini.
Dini yako inaitwaje?
Dini yangu ni ya Kristo.
Huyu Kristo alikuwa na dini gani?
Dini. Si alikuwa anaenda na anapokuonyesha kwamba katika Mathayo 16 mstari wa 22 nimekuonyesha kwamba Yesu alianzisha kanisa. Sasa nataka nikwambie nini tena?
Sijauliza kanisa mimi. Si tunaelewana? Kanisa na dini ni vitu tofauti. Hebu ngoja huyu ndugu yangu atusaidie. Hebu tusaidie ndugu yangu. Huyu mzee mwenye kofia, njoo kakaangu. Tusalimiane. Umeona ndugu yangu anajibu vizuri. Inaeleweka, wewe ndio uelewi. Hebu njoo ndugu yangu, hebu njoo. Hebu ingia, njoo msaidie huyu ndugu yangu hebu. Njoo ndugu yangu. Hebu njoo kidogo tusalimiane. Njoo, njoo mzee. Mzee karibu.
Sasa wewe ndugu yangu nakuonyesha kwa nini unakataa?
Umenionyesha nini?
Ila Yesu alianzisha dini.
Dini gani?
Kanisa.
Kwa hiyo kanisa ni? Kanisa ni
Dini.
Hiyo ni elimu mpya tunapata leo. Wewe Mwalimu Yusuf, kuanzia leo ujue dini ni kanisa. Sawa kabisa. Kwa hiyo kanisa ni dini. Oe. Sio nyumba.
Eh?
Sio nyumba.
Nyumba ni mjengo?
Kwani kanisa ni nini? Sio mjengo.
Hapana.
Ah.
Kanisa ni kusanyiko la Wakristo.
Aya.
Tunakusanyika kama nyinyi vile mnakusanyika katika sinagogi. Ilo mnasema ni sinagogi la Waislamu.
Ndiyo.
Na sisi tunakusanyika katika kanisa la Wakristo.
Habari yako? Hebu mikono ya Waislamu tena. Wengi wengi sana. Haya. Mikono ya ndugu zetu wa Kristo wa kweli. Hasa Wakristo, mbona mnakuwa waoga? Hebu ndugu yangu karibuni pale kwenye nyinyi wawili mnaonekana ma gentlemen. Nyinyi karibuni pale hebu. Karibuni tuzungumze kidogo. Karibu brother. Mwanaume anajiamini. Nenda kaka, achana na huyu. Kiti hiki hapa. Hiki, kalia hapa. Kalia pale ndugu yangu, usiwe na wasiwasi. Kama wewe ni Mkristo usione haya. Mtukuze Bwana katika jina hilo, kwani hakuna jina lolote lipitalo majina yote ila jina lake, si ndio ndugu yangu? Sasa unaona haya, hebu mpe ndugu yangu mic. Habari yako ndugu?
Nzuri sana.
Karibu sana brother.
Asante.
Jisikie huru.
Pia wewe.
Uko mbele ya ndugu zako kiubinadamu. Majina kamili unaitwa nani?
Naitwa Adams Miriti Laibon.
Adams.
Yes.
Sawa kabisa. Mimi ni Muislamu, na wewe?
Pia mimi ni Mkristo.
Pengine uko na swali ungependa kutuuliza?
Mimi sina swali lolote ila kusikiza mazungumzo kati yako na mwenzako hapa hivi katika dini ya Kiislamu na Kristo, lakini ningetaka kuwakosoa kidogo tu ninyi wawili.
Ndio.
Naona kuna huyu mtu nimesikia mkisema alikuwa anaitwa Yesu Kristo. Yesu Kristo tunaambiwa alikuwa mwana wa Mungu, si ndio? Kama alikuwa mwana wa Mungu, na nikasikia wewe mwenzangu kuuliza mwenzako hapa hivi kama Yesu alikuwa wa dini gani?
Ndio.
Yesu hakuwa na dini yoyote.
Umeona maneno haya? Wewe Gerard, sikiliza huku unasaidiwa.
Yesu hakukuwa na dini yoyote.
Hebu mpe, ngoja kidogo, hebu mpe. Hebu mpe. Umesikia? Yesu hakuwa na nini?
Pengine haya soma bwana.
Ah. Hebu mpe, unamsikia?
Halo.
Mimi nakuelewa, angalia, mimi nakusikiza sana. Yesu hakuwa na dini yoyote.
Yesu hakukuwa na dini yoyote. Alikuwa yaani yeye alikuwa Mkristo, alikuwa anashikanisha Waislamu na watu wote. Yeye alikuwa kiongozi wa watu wote.
Kwa hiyo umenifundisha leo kwamba kuanzia leo nijue Yesu hakuwa na dini yoyote.
Yesu hakukuwa yaani ya dini yoyote, alikuwa wa Kristo na Waislamu.
Wewe dini unayo?
Mimi venye nilivyo huwanga naabudu Mungu wa kweli.
Dini unayo?
Mimi yenye niko nayo sina dini, hata yenye unaniambia mimi ni Mkristo wala Muislamu, mimi sijui hiyo.
Kwa hiyo wewe si Muislamu wala si Mkristo.
Mimi najua Mungu Mwenyezi Muumba wangu mwenyewe na aliyeumba hii nchi na akakuumba wewe mwenyewe pia.
Angalia, mimi nimeuliza, hebu Wakristo wa kweli wainue mikono.
Yeah.
Si umeinua?
Mimi nimeinua mkono.
Kumaanisha wewe ni nani?
Ni Mkristo.
Kwani Mkristo hana dini?
Unajua kuna kitu nataka unishike mtu wangu. Si ndio? Kukuwa Mkristo si kumaanisha wewe ni Mkristo wala wewe ni Muislamu.
Kwa hiyo wewe mpaka sasa hivi pamoja na Yesu, kwa maoni yako ni kwamba hamna dini.
Hatukukuwa na dini, lakini wala sisi tuabudu Mungu wa kweli.
Kiswahili, mtu asiyekuwa na dini anaitwaje?
Yeah. Anaitwa kafiri.
Kwa maana hiyo Yesu ni nani?
Yeah.
Sijakuita.
Hujaniita.
Umetutangazia Yesu hakuwa na dini, ni sawa? Na umetuambia asiyekuwa na dini anaitwaje?
Alikuwa anaitwa kafiri.
Kwa hivyo utakutuambia Yesu ni
Acha nikwambie.
wewe.
Acha nikwambie.
Wewe wanakusikiliza hapa.
Itakuongelea saizi hata wewe mwenyewe utaona mimi naongea mambo yalikuwa hapo. Hata katika Isaiah 45 verse 3.
Soma. Ndugu zangu. Sasa ikiwa nyote ni Wakristo, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, anayemfuata Yesu pale wa kweli ni nani? Soma haya mwalimu ya ndugu yangu.
45:3 Isaya. Inasema hivi:
We, Yesu hakuwa na dini. Hii ni elimu mpya leo. Ehe.
nami nitakupa hazina za giza na mali zilizofichwa za mahala pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Hii inamaanisha ya kwamba Yesu yeye mwenyewe ni Bwana, yeye ni Bwana na huwa anaabudu Mungu baba yake.
Nasema hivi, ukisema Yesu yeye ni Bwana, unamaanisha nini?
Yaani jina Bwana haimaanishi mambo yoyote, inamaanisha mtu wa kiume, na yeye baba yake ni yeye ndiye baba yake mwenyewe aliye mbinguni.
Kwa hivyo Yesu ni Bwana.
Yes, unajua wewe mwenyewe ningetaka kukupatia na nini example moja.
Kwa hivyo Yesu ni Bwana. Sikiza. Umetuambia Yesu ni nani?
Ni Bwana.
Na wewe ni nani?
Pia mimi naweza kuwa Bwana.
Wewe si Bwana?
Mimi ni Bwana wa mtu yeyote.
Na mke Yesu?
Mume wa Yesu. Si ni baba yake?
Ndugu yangu, tumalize hii hoja. 6:20 Timotheo wa kwanza. Narudia aya niliyoitoa mwanzo.
6:20 Timotheo wa kwanza inasema hivi.
Ndiyo.
6:20 Timotheo ni wa kwanza.
Ehe.
Timotheo, ilinde hiyo amana,
Ndiyo. Anaanza kupigiwa simu naona. Ilinde hiyo amana,
ujiepushe na maneno yasiyo ya dini, yasiyo na maana.
yasiyo na nini? Hebu mpe. Timotheo anaonywa ajiepushe na maneno yasiyo ya dini kwa sababu hayana maana. Umeelewa? Kwa hiyo mtu yeyote ambaye hana dini, maneno yake hayana nini?
Hayana maana.
Wewe umetuambia dini unayo ama huna?
Mimi ni wa dini wa Kikristo.
Kwa hiyo dini yako inaitwaje?
Kristo.
Kristo. Sawa kabisa, umekuja kwenye pointi. Sasa nakupatia mwalimu wa kuelimisha sasa. Karibu Ustadh Yusuf.
Nahmaduhu wa nasta'inuhu salu ala rasulul karim. Nimesikia hapo kuna mtu wa dini ya Kristo. Dini yake inaitwa Kristo. Ako na maiki ama ni wewe uko nayo?
Niko nayo.
Oh, ni wewe umeshikilia. Unajua leo saumu kidogo inanikimbiza kimbiza, macho hayaoni vizuri. Sasa nauliza hivi,
Uliza.
jina la mtu linaweza kuwa dini?
Bwana.
Na umesema dini yako ni Kristo, si ndio?
Nimesema hivi.
Wewe nimekusikia nikija hapo mwisho umesema dini yako ni Kristo. Mathayo 1:16. Ndio hiyo hapo. Hati macho macho ya nani ni makali sana. Alafu hizi besi nazo. Macho macho ya Bwana ni makali sana. Teremka chini.
Mathayo
1:16
1:16.
inasema nini?
Yakobo akamzaa nasema Yakobo akamzaa Yusufu.
Aha. Yakobo akamzaa Yusufu.
Yusufu mumewe Mariamu.
Yusufu mumewe Mariamu.
Mariamu aliyemzaa Yesu.
Mariamu aliyemzaa Yesu.
Yesu aitwaye Kristo.
Mpe. Yesu anaitwa nani?
Kristo.
Kumbe Kristo ni jina la nani?
Yesu.
Sio nini?
Sio dini, lakini Yesu mwenyewe ndio dini.
Wewe. Lakini wachana nayo. Ikiwa sio dini, ina maana wewe na Ukristo wako hauna nini? Wewe ina maana hauna nini?
Rudia hilo swali tena.
Ikiwa Kristo ni jina la Yesu na jina la mtu sio dini, ina maana wewe na Ukristo wako hauna nini?
Nafikiria yalishika vizuri mtu wangu.
Na wacha nikushike vizuri, nikushike polepole.
Mwenzangu hapa aliniuliza hivi.
Eh?
Mwenzangu hapa aliniuliza swali hivi.
Eh.
Wewe ni wa dini ya Kikristo?
Eh.
Nikasema hivyo. Mimi sijasema mimi ni Mkristo.
Eh. Eh.
Nimesema mimi ni wa dini ya Kikristo.
Kwa hivyo wewe sio Mkristo.
Nimesema
Kumaanisha wewe sio Mkristo.
jina langu mwenyewe si Mkristo, wala mimi ni wa dini ya Kikristo.
Eh. Eh.
Kumaanisha na mwabudu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Yesu mwenyewe mwana wa Mungu,
Eh. Yaani wewe unaabudu Yesu.
na abudu Yesu mwenyewe mwana wa Mungu.
Makosa ingine hiyo.
Na abudu Yesu mimi.
Hiyo ni makosa 15:7 kitabu cha Mathayo.
Makosa gani? Hebu soma hapo.
Mathayo 15 ati anaabudu Yesu mwana wa Mungu. Makosa kubwa sana. Ndio wale anastahili kuabudiwa, anastahili Yesu, anastahili Bwana wa mabwana, wanalia shaka. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Mtu analia na huku anashirikisha wana. Mtu yuko kwa shiriki katikati, lakini machozi yanatoka. Kila mmoja anaenda kwa ukuta. Hiyo ni praise and worship. Anastahili kuwa Baba, katika jina la Yesu tunakuwa wewe. Teremka chini.
Enyi wanafiki,
Yesu anasema, enyi wanafiki,
ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema,
ni vyema alivyotabiri nabii Isaya kwa habari zenu akisema,
watu hao huniheshimu kwa midomo,
hawa watu wanamheshimu Yesu kwa midomo wakisema anastahili kuabudiwa. Teremka chini.
ila mioyo yao iko mbali nami,
Isipokuwa mioyo yao iko mbali na Yesu.
nao waniabudu bure,
Nao hao wanadamu tufungulie gari ipite hapo, wanamwabudu bure.
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Haya, mpe. Wanamwabudu, wanaomwabudu Yesu wanamwabudu nini? Muhammad.
Wanaomwabudu Mungu wanamwabudu Mungu.
Hawa wanaomwabudu Yesu sio Mungu. Wanaomwabudu Mungu Yesu wanamwabudu nini?
Acha nikwambie, nitakutoa hapo sasa hivi.
Hebu nitoe.
Yesu mwenyewe, Mungu mwenyewe alisema Yesu ndiye njia na ukweli na tena uzima wa milele.
Aha. Sijakataa.
Sikiza, na tena uzima wa milele.
Aha. Ndio.
Hakuna atakayefika kwa Baba
Isipokuwa kwa njia ya Yesu.
isipokuwa kupitia kwa Yesu.
Kweli.
Kumaanisha ya kwamba wao ukisema kana kwamba wewe umjui Yesu na umwabudu Yesu, kumaanisha ukanyangi njia ya ukweli na ufiki kwa Mungu,
Kusema humjui Yesu hauko katika njia ya kweli.
hauko katika njia ya kweli.
Lakini kumwabudu Yesu, Biblia inasema ni unafiki na unafanya kazi nini?
Na kuna kitu kimoja ningetaka kukuambia mwenyewe.
Subiri kwanza, kabla kwenda sana hapa kwa ibada muhimu, kwa sababu wewe unaabudu Yesu. Yesu anasema nini? 4:8 Mathayo. Hapo kwanza ndipo muhimu. Hiyo ndio sababu Mwenyezi Mungu alileta zaidi ya manabii 124,000. Sababu yenyewe ni kwa sababu ya hiyo kutomjua Mungu wa kweli. Wewe unamwabudu Yesu.
8.
Unajua kule kwetu kuna wimbo moja tunaimba Dewegagai moto. Sikiliza Mrome. Kule kwetu kuna wimbo tunaimba Dewegagai motongoria nake Yesu ni mugate mpe. Unajua hiyo wimbo? Hiyo wimbo unajua? Yesu ni nini? Ukateleke.
Nikuimbie.
Ehe.
Niwe Ngai mutongoria nake Yesu ni mugate.
Aya. Ina maana gani?
Nitakuondoa pia hapo pia, nitakueleza vizuri.
Kabla uniodoe. Tunaposema nake Yesu ni mugate, hapa kuna watu hawajui Kiswahili, Kikuyu. Hiyo Yesu ni mugate kwa Kiswahili ni kusema Yesu ni nini?
Mkate.
Unaweza abudu mkate? Sijakuita. Mpe huyo maiki 4:8 Mathayo. Unaabudu mkate wewe?
Sijui sana ni Broadway
Ama ni super love.
ama ni Superlove.
Hatari. Teremka chini. Tena anasema lekeko inele, wacha nikuibie mimi. Kumbe anajua kabisa. Teremka chini.
Kisha Ibilisi
Kisha Ibilisi na akegoma.
akamchukua mpaka mlima mrefu mno,
Hiyo ni bofu kaka. Kijana mmoja mpatie mwalimu kiti.
akamchukua mpaka mlima mrefu mno,
Kisha Ibilisi akamchukua Yesu mpaka mlima mrefu mno.
akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake.
Akamwonyesha Yesu milki zote za ulimwengu, akaonyesha Yesu vitu zote za ulimwengu na fahari yake. Teremka chini.
Akamwambia,
Ibilisi akamwambia Yesu,
haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
hizi vitu zote za dunia nitakupa kwa sharti moja tu, ukianguka kunisujudia.
Ndipo Yesu alipomwambia,
Ndipo Yesu alipomwambia Ibilisi, nenda zako shetani, ndiye makugoma.
nenda zako Shetani,
Kwa nini?
kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako,
Imeandikwa nini? Umsujudie Bwana Mungu wako.
umwabudu yeye peke yake.
Umpe maiki. Yesu anasema imeandikwa umsujudie nani?
Bwana Mungu wako,
Umwabudu nani?
Bwana Mungu wako mwenyewe.
Yeye peke yake. Usimshirikishe. Umwabudu Bwana Mungu wako peke yake.
Okay.
But wewe badala ya kumwabudu Mungu peke yake unamwabudu nani?
Unajua hata ukisema sitakuogopa, nitakuuliza maswali mimi.
Mimi hata sitaki uogope.
Na nimesikiza injili yako vizuri, vile unataka kuhepa Yesu ni mwana wa Mungu.
Mimi saa hii
Hebu fungua Isaia 52.
mimi nataka nikupe zawadi Mulume.
Fungua Isaia 52.
Subiri Mulume. Si baba na mtoto nani anajua mwingine zaidi? Subiri kwanza.
Hebu sikiza vizuri.
Baba na mtoto nani anajua mwingine zaidi?
Eh?
Nani baba na mtoto nani anajua mwingine zaidi?
Baba na mtoto nani anajua mwingine sahihi? Baba ndiye anajua mtoto.
Anajua mtoto vizuri, sawa?
Eh.
Mimi nakupa shilingi 5,000. Ukinipa andiko moja, Mungu anamuita Yesu mwanangu. Na sio wewe tu. Hata kama kuna pasta, naomba kiti moja pale iende pale, kiti kingine. Naomba kiti moja iende pale. Kiti moja mpi. Yule anajiona bado kijana. Hawa vijana, wewe kijana mdogo ushindwe katika jina langu. Haya, peleka hii kiti pale. Ikiwa kuna Kristo yoyote ama pasta yoyote ana andiko moja, Mungu anamuita Yesu mwanangu, nampatie shilingi 5,000 hapa. Kunaye? Kuna mtu, maana mtoto ana ati wao wako juu ya meza. Mama, habari gani? Wewe mwenye kitambaa nyeupe wa Githomo, acha kutoroka, anajificha. Hawa ndio Mokori no Mokori ni Yesu. Dini yao inaitwa Mwokozi ni nani? Yaani question mark. Hiyo ni dini swali. Dini ziko nyingi, yani unakuta kuna dini swali, Mwokozi ni nani? Mokori no. Imeanza Nyahururu. Ukiwaona wakipiga goma pale Nairobi siku ya Jumapili, Joshua Kiruga Makita niye na nyumba yakwa yothe. Mchana mzima mpaka jioni, alafu wanasema dini yetu zito. Dini gani zito bana? Wamama wametoa jasho, watoto kwa mgongo, ti, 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 kalinga. Dini gani zito? Njoo kwa Uislamu shehe, dakika 5 tu, Allahu Akbar. Sami Allahu Akbar, sami Allahu liman hamid. Dakika 5 umemaliza sala yako, umetoka umeenda. Dini nyepesi. Unalo hilo andiko, Yesu Mungu anamwambia wewe Yesu ni mwanangu, ama Mungu anamuita Yesu mwanangu, na unapata zawadi.
Hebu mwenzangu ajaribu hili somo hapa hivi. Matthew 3 16 and 17.
Haya, isomo.
Yeah.
Haya, vizuri, hata umetumia Kiswahili kinaeleweka. Amesema tujaribu hiyo somo. So sio jawabu, ni kujaribu jaribu. Haya, wacha tujaribu, tufanye majaribio.
Aya Mathayo 3:16.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Mrume pale anataka 5,000 akanunue miraa ya kuuza mingi kabisa. Subiri hapo hapo. Usisahau mimi nimetoka Nyeri, Mugikuyu Karinga. Kutoa kwangu lazima uwe na jibu halisi. Shindwe. Teremka chini.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia,
Na Yesu Mbingu zikamfungukia.
akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
Ndio.
Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Huyu mpendo wangu. Hebu mpatie mic. Brother, mimi nimeomba andiko sipo. Mungu anasema wewe Yesu ni mwanangu, ama Yesu ni mwanangu. Andiko umenipa imesema sauti ilitoka mbinguni, hatujui ni ya ndege, hatujui ni ya nyani, hatujui ni ya mtu, hatujui ni ya malaika, hatukujua ni ya nani.
Mwenzangu, ningetaka kukuuliza swali moja. Shida yako ni lugha wala ni nini uelewi?
Mimi shida yangu
Somo yasema hivi, somo categorically the word says the sound from heaven came from above to the ground.
sound from heaven. That sound from heaven ilikuwa ya nani?
Heaven, heaven is the sound of God.
I need the proof. Nipatie andiko heaven, sauti kutoka mbinguni ni ya Mungu. Njakĩra nyũmba mwathani njakage ĩkamomoka, o rĩrĩa ndageria gwaka mũrũme akamomora. Njakĩra. Ukionyesha ni sauti ya Mungu unanibatiza hapa na unapata zawadi yako ya shilingi 10.
Na kuuliza hivi, Yesu alipokwisha batishwa, si ndio?
Ndio.
Sauti ilitoka juu mbinguni.
Mbinguni hatujui ya nani.
Haujui ni ya nani? Katika akili yako wewe mwenyewe ni nani anakaanga mbinguni?
Situmie akili, mpe huyo maiki. Msomaji ananiuliza katika akili yangu mwenyewe nani anakaa mbinguni? Biblia inasema usitegemee akili zako, tegemea maneno ya Mungu. Tuulize maneno ya Mungu, nani anakaa mbinguni? Msomaji upo?
Mwalimu kabisa.
Wa kwanza huyu 7:11 Ufunuo Yohana.
7:11 Ufunuo Yohana.
Nitakuonesha viumbe aina karibu 5 wanaokaa mbinguni, alafu niambie hiyo sauti ilikuwa ya nani? Teremka chini.
Na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi,
Na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi, na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne.
na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, na wakaanguka kifudifudi mbele ya kile kiti cha enzi.
Mbinguni kulikuwa na malaika wenye uhai wanne na kuna wazee kule pande za Ingo tunasema wasakolo. Wazee walikuwa wengi tu. Alafu kwa hivyo mbinguni sio Mungu peke yake yuko, kuna malaika, kuna wenye uhai, hatujui ni kina nani hao, hatujaambiwa ni majini, ni watu ama ni wanyama. Tumeambiwa ni wenye uhai wanne, na tukaambiwa kuna wazee. Na pili ya nne, sikiliza kitabu cha Luka 16:19.
16:19.
16:19 Luka.
16:19.
Nikuoneshe mwingine yuko mbinguni.
Inasema hivi, akasema
Aha. Na
palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa, na maskini mmoja jina lake za Lazaro
Safi. Kulikuwa na maskini mmoja jina lake Lazaro.
huwekwa mlangoni pake,
Ni ule wale agaruitiki. Teremka chini.
ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kwa makombo yaangukao katika meza ya yule tajiri.
Tulia. Kushibishwa. Ndio.
Hata mbwa wakaja wakamrambaramba vidonda vyake. Na ikawa yule maskini
Ikawa yule
alikufa,
maskini alikufa.
akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu.
Mpe maiki. Lazaro alipokufa alichukuliwa na malaika akapelekwa juu mpaka kwenye kifua cha nani? Cha Ibrahimu, si ndio? Ina maana hata Ibrahimu yuko wapi?
Mbinguni.
Unakumbuka siku moja Yesu ameenda kusali pamoja na wanafunzi wake, wingu jeupe ikamtokelezea, akatokea Musa na nani? Na Elia. Unajua hiyo walitoka wapi?
Mbinguni.
Kumbe hata Musa na Elia wako wapi? Sasa hii sauti iliyotoka mbinguni ni ya nani? Ni ya Musa, ni ya Elia, ni ya Ibrahimu, ni ya wenye uhai wane, ni ya wazee, ni ya malaika ama ni ya Mungu?
Ni ya Mungu.
Andiko sasa. I need evidence. Sio unasema ni ya Mungu. 22:18 Ufunuo wa Yohana. Sikiliza vitu.
22
Wewe unafikiria 5,000 zinapatikana na hiki kiangazi hivi hivi tu? Wewe teremka chini.
22
22:5, 22:18 Ufunuo wa Yohana.
22:18 Ufunuo wa Yohana 22:18.
Alafu unauliza ikiwa una swali unakaribishwa, ama unajibu utotolee andiko wapi Mungu anamwambia Yesu, wewe Yesu ni mwanangu, ama anamuita Yesu mwanangu. Leo tutakubali sisi Waislamu wote tutamwabudu. Nasikia imeongezewa itakuwa shilingi itakuwa 10,000.
Namshuhudia,
Yaani pastor hapa ukitoa andiko moja tu Mungu anamuita Yesu mwanangu, unapata 10,000. Sipo. Rahisi. Hakuna kazi ya kuchoka kwenda kufunga mela, ile kuvuta ile kamba. Kuja tu utoe andiko Yesu anaitwa na Mungu mwanangu. Nitakupa for example. Teremka chini.
namshuhudia
Na sikiliza ndugu yangu, sijui ulisema unaitwa nani. Namshuhudia
kila mtu asikie maneno ya unabii wa kitabu hiki.
kila mtu ambaye anasikia maneno ya unabii wa kitabu hiki cha Biblia, mtu yeyote akiongeza.
Mtu yeyote akiongeza, Mungu atamwongezea mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki.
Kwa hivyo usiongeze chochote. Kama haikusema Mungu usiseme Mungu. Kwa mfano, nataka unipe andiko kama hili, Luka 2:46.
Luka
46.
2:46.
Mfano mzuri.
2:46.
Ndio.
2:46 Luka.
Ndio.
Ikawa baada ya siku tatu
Ikawa baada ya siku tatu
wakamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu akisikiliza
wakamwona Yesu hekaluni ameketi katikati ya walimu akisikiliza.
na kuwauliza maswali,
Yesu akawa alikuwa na miaka 12 hapo, anawauliza walimu maswali.
na wote waliomsikia walimstaajabia fahamu zake na majibu yake.
Na wote waliomsikia walimstaajabia fahamu zake na majibu yake.
Na alipomuona,
Sikiliza sasa, unajua kidogo umepewa kadi ya kliniki, sijui tutamaliza ipi kwanza. Mlome, sikiliza hapo kwanza, maliza tena.
na watu waliposikia walimstaajabia fahamu zake na majibu yake, na alipomuona walishangaa.
Ndio. Walipomuona walishangaa.
Na mama yake akamwambia,
Sikiliza, mama yake ambaye ni Mariam akamwambia Yesu, mpe.
mwanangu.
Unasikia? Mariam kwa vile ndiye mama ya Yesu alikuja akamuita Yesu nani?
Mwanangu.
Kwa hivyo hii ni direct kabisa. Yesu, Mariamu amekutana na mtoto wake anamuita mwanangu. Sasa tupate kama hiyo. Wewe unachanganya, tutakuja kwako. Tupate kama hilo. Mungu naye amuite Yesu mwanangu, kama vile Mariam alipomwona Yesu alimuita mwanangu. Mkinipa hiyo mnapata 10,000 na nabatizwa juu yake. Na sio nyinyi tu, hata kama kuna pasta amesoma ako na degree ya upasta aje atoe hiyo. That is a challenge. So Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni mwana wapi? Nyinyi mnarukia rukia rukia imani tu ovyo ovyo.
Utanikubali nikuambie hivi?
Mimi nakukubalia, lakini maandiko yaje, statement upeleke police station kujitetea, uende kotini. Habari kuna Inooro hapa ni maandiko.
Nakuuliza swali moja tu.
Sasa unaniuliza yangu huwezi jibu, unaniuliza.
Nakuuliza
Haya, niulize.
hivi. Mary the mother of Jesus.
She was virgin before, and she had married by the guy by the name Joseph.
True. Yusuf, yes.
But since she was married, she has never been conceived, and she had never been slept with any man.
Slept with a man. Yes.
But the power of the Holy Spirit filled Mary, the mother of Jesus, and the mother of Jesus, Mary, she became pregnant through the power of the Holy Spirit.
True. That is true.
And the sound from heaven came to Mary and said, "Don't be worried."
Hiyo tick. Na hii lugha ya Wangabu mnaipendea nini?
Mwasema hivi, oh, sijali. Hata ukitaka nitainterpret.
Mimi nasikia, mimi hata sina shida, sihitaji interpretation, maana kile unasema najua ni, hata nikiwa nimelala hivi ninaanza kujisikia na nikaamka nikakujibu.
Sasa nakuuliza shida yako nini tena? Si ungoje nimalize.
Haya, maliza basi. Shida yangu hii lugha yako ya kule.
And then the power of the sound from above came to Mary and said, "Don't be worried. Don't ask your husband anything, because you are blessed one. And you have conceived through the power of the Holy Spirit, and you have become pregnant, and you are going to bear a son by the name Emmanuel." Meaning
No, you are not, the son will be called Jesus, not Emmanuel.
Jesus, meaning, and the word Jesus means,
By the name, the name which came with the angel was Jesus, not Emmanuel.
sikiza niwaambie, the name of the child would be Jesus, ndio? The word Jesus means
Sijui, wewe ndio unatueleza.
Emmanuel, and Emmanuel means God with us.
Not Emmanuel. The word Jesus does not mean Emmanuel. I need proof. Prove it from the Bible. Hiyo maneno yako yote ya kizungu umetoa wapi?
Nataka nikwambie hivi, waache kukataa ukweli.
Sasa mimi nakusaidia brother. Kwanza, kumuita Yesu mwana wa Mungu ni makosa makubwa na ni dhambi kubwa.
Kwa nini?
Kwa nini? Mpe huyo maiki, mpe maiki.
Nataka unijibu.
8:14 Yohana, ndio
Yohana 8:14 inasema hivi.
8:14.
Yohana 8:14 inasema,
Inaonekana huyu anahubiriki kanisani ama anatumagwa hospitalini hivi kuombea wagonjwa. Teremka chini.
Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia,
mimi ningawa najishuhudia mwenyewe,
mimi nigawa najishuhudia mwenyewe mimi Yesu.
ushuhuda wangu ndio wa kweli.
Hebu mpatie brother pole pole. Yesu akijishuhudia mwenyewe, ushuhuda wa Yesu ndio nini?
Kweli.
Kwa hivyo Yesu akisema maneno yake ni ya nini?
Ya ukweli.
Tumuulize wewe, Yesu ni mwana wa nani? Atueleze ukweli. Mpe 10:45 Luka. Mimi siwezi kukusikiza wewe niache Yesu.
10:45.
Yesu ndiye rafiki mkubwa. Unasikia hata tunaimba kwenda kwa lioro wa mwendwa wakwa uria wanyendire ona itamoe ucio nĩ Jesu mũrũthi wa Juda. Soma
Luka 10:45.
Marko 10:45, sio Luka.
Marko 10:45. Inasema hivi, Marko 10
Aha. Unaona Murume ametulia pale. Ndio tunamuuliza adhulile kibule shiria, adhulile kibule shiria ni Jesu waikatire ngoma yale njĩra gatagatĩ yagi lagia tonye igũrũ nĩ vau nĩ vau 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 vau.
ni hau ni hau yagi,
Unasikia hiyo rapu ya Yesu? Teremka chini.
kwa maana mwana wa Adamu
Kwa maana mwana wa Adamu, Yesu anazungumza anasema, kwa maana mwana wa Adamu
naye hakuja kutumikiwa,
naye hakuja kutumikiwa.
bali kutumika.
Mpe. Yesu anajiita mwana wa nani? Hapo amejiita mwana wa nani? Yesu amejiita mwenyewe.
Oe, fanya hivi, soma Yohana 10 mstari wa 30.
Wewe umeharibikiwa. Haya, tusomee 10:30 sasa.
Sawa?
Mimi na Baba tu umoja.
10. Mimi na Baba tu umoja.
Sasa hiyo na wana wa Mungu inakujia wapi? Yesu anasema mimi na Baba tu umoja. Mimi Yusuf na hawa Waislamu tu umoja. Shida iko wapi? Kiswahili kizuri.
Yeye na yeye asema hivi, mimi na baba yangu tuko pamoja.
Tu umoja.
Na tu umoja, tu umoja.
Unajua yani
Sikatai. Na ningetaka nikuulize hivi. Kuna kitu ulisema lakini kwa sahau.
ndio.
Ulisema Jesus is the prophet.
Ndio.
Ndio? The true prophet. And we as we Christians, we never refuse that Jesus was a prophet.
Hiyo mnakubali?
But the difference between Islamic and the Christians is that wanasemanga Yesu yeye yeye ni nabii na hawakuangi na statement yenye iko fulfilled ama yenye imeisha. Yesu ni nabii kutoka kwa nani?
Iko, mpe huyo maiki.
Kutoka kwa nani?
Mpe maiki. Waislamu wanaamini Yesu ni nabii kutoka kwa nani? Anasema sisi tunasemaga ni nabii, lakini hatunaga statement imeisha kutoka kwa nani. Sasa sikiliza vitu namalizia hapa kwa upande wako. Sura ya 3 aya ya 45. Alafu kanzu hazijakuja.
3:45.
Hawa vijana wanasubiri kanzu. Mimi naona hijabu hapa na wale wasichana walisilimu, hijabu ziko hapa. Kanzu sioni. Kanzu sijaziona. Hapa kuna vijana wawili wanasubiri kanzu. Tunahitaji kanzu zikuje insha Allah. Na hawa vijana baada ya Ramadhani insha Allah tutarudi hapa tuwafanyie mpango waende wakasome. Waende miezi 6 nalo, wakirudi at least wawe wanajua dini yao. Teremka chini.
Kumbukeni aliposema malaika,
Kumbukeni aliposema malaika, ewe Mariamu.
Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume,
Sikiliza, hii ni Qur'ani. Malaika wana Mwenyezi Mungu anamwambia, ama malaika wanamwambia Mariam, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kuzaa mtoto bila ya mume. Huyu mtoto anazaliwa bila kuhusishwa mwanaume wa aina yoyote. Teremka chini.
bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa,
Bali kwa kutamko atakuwa ni neno la Mungu, tamko la Mungu. Itakuwa ni tamko la Mwenyezi Mungu la kukwambia Mariamu, zaa,
ukazaa pasina kuingiliwa.
ukazaa pasina kuingiliwa.
Jina lake ni Masihi Isa
Jina la mtoto ni Masihi Isa ama Masihi Yesu, mwana wa Mariamu,
mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhera,
mwenye heshima katika dunia na ahera.
na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Pe maiki. Hiyo Qur'ani iko sawa ama iko sawa?
Iko sawa na sijakataa na Qurani, kwa maana imerudia lile neno nilikwambia, Mary the mother of Jesus was conceived by the power. That means power came from the mouth of God.
Mimi nakuuliza hivi, umejaliwa kuwa na mke ama bado?
Eh? Eh?
Uko na mke ama bado? Ndio unatafuta tafuta.
Oh, ataka nini?
Kuna kitu ni mfano tu. Ina maana ukisikia akiniuliza hivyo bado yatafuta tafuta tu. Bado yuko kuangalia angalia. Kwa mfano mimi niko na mke. Tena hata si mke ni wake. Nasikia hizo vitu.
Sikatai
Sasa niko na watoto. Kawaida tunajua watoto ni zawadi kutoka kwa nani?
kwa Mungu.
So hata nikashughulika aje bila Mungu kukubali, mke wangu hawezi pata nini?
Toto.
Kumbe ili mke wangu apate mtoto, hata kama nimefanya shughuli muhimu, lazima Mungu afanye nini?
Kubariki na watoto
Kwa hivyo watoto hutoka kwa nani?
kwa Mungu.
Na kwa nini hawaitwi wa Mungu na wametoka kwa Mungu? Hivyo hivyo Yesu ni mtoto ambaye alizaliwa kutoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Sasa shida iko wapi? Watoto wanapeanao ni Mungu. Mungu akisema leo wewe, sikiliza mlome, Mungu akisema utabeba mimba na utazaa, utabeba na utazaa.
Sasa
Wewe unacheza na Mungu.
Ndio nilikuwa nataka nini?
Utabeba.
Nilikuwa nataka unijibu hivi.
Alafu naomba hivi, hao wanawake wa Kiislamu naomba waende pande hii hapa, tutenge kidogo wanawake wa Kiislamu na wanawake wengine, ikiwezekana mnakaa pande ile peke yenu, ndio mzuri, ndio vizuri zaidi. So pia pande hii, mashaallah, takbiri, mnapendeza sana. Mungu awabariki na awajalie mzidi kubaki katika Uislamu. Alafu baadaye mnione kuna kijana anasema kama kuna mmoja anataka itakuwa tu. Tusemeni inshallah. Ndivyo hivyo. Kuna kijana alisema kama kuna mmoja wenu yuko tayari amejitolelea kumuoa ambaye hajaolewa, na ni sawa.
Swali langu.
Kweli makosa iko wapi? Msichana akisilimu akiolewa anafundishwa na mume wake dini, anakuwa ajabu, au sio? Hatunasema nini? Nimpatie shekhe hapa. Hebu nione kwanza Waislamu wangapi wako jioni ya leo. Haya, mkono chini. Hebu nione Wakristo wa kweli wangapi? Haya, mko? Macho ile habari gani? Hebu nisalimie, hebu fungulia mzee hapo. Huyu ni mzee. Njoo.
Wacha mimi niko na haraka, nataka kwenda mahali wewe.
Kuja. Sikujua utanileti down. Haya, pande hiyo wanawake wamekuja, wanaume waondoke. Domashi, msiogope, mko katika dawa hapa. Teremka chini. Aha, unasema nini?
Nasema hivi, neno lako katika Qur'ani hapa imesema
Aha. Aha.
Mungu akamwagiza Mariamu atamzaa mtoto bila ya mwanaume yeyote.
Aha. Aha. Ndio. Bila ya mwanaume. Ndio.
Lakini na wewe ukasema alizaliwa kupitia maneno ya Mungu kutoka kwa mdomo wa Mwenyezi Mungu.
Kwani sio, kwani kusema
Na ukasema tena watoto wote wanatoka kwa Mungu.
wanatoka kwa Mungu. Ndio. Na wewe ukakubali.
Ndio nakuuliza na mimi nikakubali. Nikasema ndio wanatoka kwa Mungu.
Ndio.
Je, hao ni watoto wa nani?
Oh. Wale watoto umezaa Shirugenge na unajua wametoka kwa Mungu. Hao watoto ni wa nani? Haya, njoo mwambie sasa.
Ndugu yangu, hali yako?
Nzuri.
Wewe ni mtoto wa nani?
Mimi ni mtoto wa baba yangu na mama yangu.
Aliyekuwezesha.
Bali aliyewezesha mama yangu na baba yangu ni Mwenyezi Mungu.
Subiri. Very good, umejibu. Kwa hivyo wewe ni mtoto wa baba yako na mama yako, lakini aliyewezesha ni nani?
Yes. Ni Mungu.
Yesu ni mtoto wa Mariamu, lakini aliyewezesha ni nani?
Ni Mungu.
Sasa
Kwa hivyo Yesu ni nani? Si ni mwana wa Mungu?
Yesu ni mwana wa Mariamu. Kwa nini?
Ni mwana wa Mariamu.
Hebu ngoja, subiri, nakwambia hivi, wewe ikiwa kweli aliyewezesha ni Mungu, mbona usiitwe mwana wa Mungu, unaitwa mwana wa baba yako?
Itakuwaje mwanamke azae mtoto bila mwanaume yeyote? Si pia mimi ni mwana wa Mungu kwa sababu kuna ushikanisho wa Mungu.
Nakuuliza hivi, wewe ni mtoto wa nani?
Mimi ni mtoto wa babangu.
Na Yesu ni mtoto wa nani?
Yesu ni mtoto wa Mungu, maana Mungu ndiye baba yake.
Hebu Yesu baba yake ni nani?
Si wewe mwenyewe mnasema kwa Qur'an na Biblia hapa ni Mungu,
Ngoja. Baba yake ni nani? Mama yake ni nani?
ni Mariamu,
Kwa hiyo Yesu baba yake ni Mungu, mama yake ni Mariamu.
ni Mariamu.
Mariamu na Mungu wanaitanaje?
Mariamu na Mungu. Mariamu na Mungu anaitanaje? Mungu aliumba Mariamu, si ndio?
Nasema hivi, hawa wote wanasikiliza. Umetuambia baba yake Yesu ni nani?
Babake Yesu ni Mungu.
Mama yake Yesu?
Mamake Yesu ni Mariamu.
Mariamu na Mungu wanaitanaje?
Yaani Mungu ndiye aliumba Mariamu.
Hebu swali lingine ambaye, hebu nyinyi wa Kristo hapa kuna hijabu zimejaa hapa. Kina dada ambaye anataka kusilimu hapa, hijabu zimejaa hapa. Subiri kidogo, microphone sio mkate huo. Wewe acha bwana. Hebu mikono ya Wakristo wa kweli. Mkristo wa kweli, naomba mkono wake juu. Mkristo wa kweli, yeyote anayekiri Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. I say in the name of Jesus. Namna hiyo. Ndugu yangu, hebu tusalimiane kidogo pale. Huyu kaka huyu, huyu kijana huyu kijana huyu.
Huyu wa pili. Ndugu yangu nakusalimia. Nimefika hapa, njoo kidogo. Mwanaume ni mwanaume bwana. Gerard, naomba mpishe ndugu yangu nimsalimie kidogo. Karibu pale, msalimie mwalimu wangu pale. Msalimie mwalimu huyu, mwalimu huyu. We. Hey, kwa nini uchungu hivyo jamani? Brother, karibu bwana. Huyu ndugu yangu huyu. Karibu hapa kaka. Amekuja mzee wetu na huyu mwingine ameshika ni Muislamu. Karibu, karibu. Wewe unaangalia nyuma, wewe uko mbele hapa. Karibu. Ingia tafadhali. Utakaa pale usikilize. Kaa tu hapo usikilize basi. My brother, Chebeo ya Daudi, karibu. Huyu amevaa ngepa huyu. Nyekundu M, karibu. Ingia bwana. Karibu. Oho. Maina kwa wapi? Basi wacha salimie dadangu. Dadangu habari. Usiondoke na kusalimia, habari yako. Hujambo. Naomba tuzungumze kidogo. Hebu mpisheni dada apite. Huyu aliye mbele huyu. Huyu ako mbele. Karibu dada. Basi msiondoke, sikilizeni neno. Mzee, hebu mpe kipaza sauti huyo. Bado Wakristo mbona wengi tu? Kwani mnaogopa kuingia kwenye meza? Yule mzee nitaingia yeye sasa hivi nitazungumza naye. Ndugu yangu habari yako? Hata nimefika. Pita kidogo tafadhali. Ingia tu kidogo. Utaniangusha mimi bwana. Habari yako mzee?
Mzuri.
Majina kamili?
Majina kamili ni Stephen Mweka.
Stephen
Mweka.
Ulikuwa hapa jana ama juzi?
Nilikuwa hapa jana.
Sasa leo umetuletea habari gani?
Leo. Leo nimeona ni mzuri niletee ndugu wangu Muislamu, nimletee habari Yesu vile alikuja duniani, alikuja kuhubiri kiumbe yeyote na kile yeyote kitu kimeumbwa kitakamwamini Mungu Yesu ndio kitaokolewa na kitapata uzima wa milele,
Kwa hiyo yeyote atakayemwamini Yesu atafanywaje?
atapata uzima wa milele.
Wewe unaamini kuna Obama?
Obama ni mhalifu.
Unaamini?
Obama wewe
Wewe unaamini kuna rais wa Tanzania?
ako.
Unamfuata au unafuata Uhuru Kenyatta?
Mimi sihusiani na hao umeniambia.
Very good. Sasa Yesu tumeambiwa tumwamini. Imani bila ya matendo iko sawa?
Imani bila matendo. Imani inafuatana na matendo.
Very good. Kwa hiyo ukimwamini Yesu moyoni, lazima pia ufuate matendo yake. Sawa?
Kabisa kabisa.
Hapo utakuwa umemfuata. Wewe unamwamini Yesu?
Mimi namwamini Yesu.
Matendo yake aliyotenda wewe unatenda?
Najaribu hata kama siwezi yote. Lakini najaribu sana kumfuata.
Yesu si aliabudu Mungu? Ndani ya nyumba gani? Yesu alimwabudu Mungu, si ndio? Wewe unamwabudu Mungu? Wewe unaabudu Mungu ndani ya nyumba gani?
Kanisani.
Yesu aliabudu Mungu ndani ya nyumba gani?
Kanisani.
Kanisa gani?
Yesu. Kuna vitabu vingi sana vinatuonyesha alikuwa anaenda siku ya Sabato katika Sinagogi.
Sinagogi. Kwa hivyo Yesu aliabudu ndani ya sinagogi, si ndio?
Alikuwa anaenda kanisani.
Biblia imeandikwa hivyo. Mwalimu msomee 4:16 Luka, nimrudie mzee. Hapo huwezi enda babangu, pole pole tu. Na watu wanazidi kusilimu tu. Kama kuna mtu anataka kusilimu, hebu aje asilimu mara moja hapa. Wewe ukijisikia unataka kujiunga na Uislamu, karibu. Soma haya mwalimu.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndiyo. Haya mpe. Kumbe desturi ya Bwana Yesu alikuwa anaingia ndani ya nini?
Sinagogi.
Na mzee wangu desturi yake anaingia ndani ya nini?
Ya kanisa.
Wewe kanisani, Yesu kwenye sinagogi. Tumfuate nani hapa?
Tumfuate Yesu
Ndani ya nyumba gani?
ndani ya kanisa.
Wewe ndio unaenda kanisa. Yesu anaenda wapi?
Sinagogi.
Mzee, rais wetu tunayempenda ameenda Mombasa. Mzee ameenda Kisumu. Alafu anasema mimi niko na rais hapa bwana. Si anatudanganya? Si ndio?
Lakini
Yesu ameingia ndani ya sinagogi. Wewe unaenda ndani ya kanisa. Alafu unasema niko na Yesu. Si unatudanganya?
Ngoja hapo niseme kidogo.
Sema.
Hapo nikisema Yesu vile alizaliwa,
Wacha ambao kuzaliwa. Tunazungumza kuabudu.
alizaliwa ili akuye kwa ni sawasawa anaingia sinagogi.
Tuongee kuzaliwa. Wewe umesema hivi, mzee.
Yesu hakukuwa na ile ulikuwa unasema jana hutaki kutumia corruption.
Yesu hakuwa na kanisa.
Na tena hakuwa na corruption. Kama ni kuhubiri viumbe vyote duniani, alikuwa anaenda sinagogi, alikuwa anaenda kanisa, alikuwa anahubiri kila viumbe ili waokoke.
Kwani nikuulize mzee, wakati wa Yesu yuko duniani makanisa yalikuwa yameanza?
Kanisa ilikuwa imeanza.
Ipi?
Mtu wa kujenga kanisa alikuwa Solomon.
Very good. Alikuwa Simeon. Kwa hivyo Yesu duniani anaondoka na paa kwenda mbinguni, kanisa bado halijaanza. Sawa?
Lilikuwa limeanza.
Kanisa gani?
Kanisa hili lilijengwa
Petero.
na mfalme Solomon. Solomon ndio alijenga kanisa.
Oh, haya Waislamu tunaambiwa kanisa Yesu aliacha ni kanisa iliyojengwa na Nabiullahi Suleimani alayhi salatu wassalam. Solomon, si ndio? Suleiman ile nyumba alijenga si mpaka leo iko?
Iko.
Ni kanisa ama ni msikiti? Mpaka leo watu wanapigania hiyo Baitul Maqdis mpaka leo.
Vile Biblia inatuonyesha Solomon hili alijenga ni kanisa.
Aya gani?
Hiyo ni haya Wafalme 3 aya yake ya 3.
Msomee 3:3 Wafalme. Suleiman hakujenga kanisa. Hiyo nyumba Nabii Suleimani aliyojenga mpaka leo ndio inaitwa Dome, si ndio? Ni Dome ni Dome. Baitul Maqdis, si ndio? Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawla. Hiyo nyumba hata Nabii Muhammad alikwenda mpaka hapo, sio kanisa ndugu yangu, na ndiyo nyumba mpaka leo Mpalestina na Muisraeli wanapigania. Ni msikiti, sio kanisa. Msomee Wafalme 3:3 mwalimu.
Wafalme 3:3
Wafalme wa kwanza ama wa pili?
Wa kwanza inasema hivi: Suleimani naye akampenda Bwana, akienda katika amri za Daudi babaye, ila hakutoa dhabihu na kufukiza uvumbe katika mahali pa juu.
Soma. Ndiyo. Ndiyo.
Basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu
Ndiyo. Hakuna hiyo. Mzee iko wapi hiyo? Aendelee. Aendelea kidogo.
alipo mahala pa juu palipo pakuu. Suleimani akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile.
Jiunge na wale.
Na huko Gibeoni Bwana akamtolea Suleimani katika ndoto ya usiku.
Ndiyo.
Mungu akamwambia, omba utakalo nitakupa.
Mwalimu. Iko wapi mzee?
Ni hapo ameanza sasa maneno ya ujenzi wa kanisa. Tungeendaenda tungekuta pahali anajenga.
Haya, mpe aendelee.
Suleimani akasema, mfanyie mtumwa wako Daudi baba yangu fadhila kuu kadiri alivyoendelea mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyoofu wa moyo pamoja naye, nawe umweke na fadhila hii kubwa.
Ndiyo. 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 Harakisha baba. Mwalimu, mzee ataka mahali Sulemani akajenga kanisa.
Naam, hamna.
Ndugu yangu mzee, kanisa Wakati wa Yesu halipo. Kanisa limeanza baada ya miaka 14, Yesu amepaa kwenda mbinguni, ndio kanisa linaanzishwa na nani? Na Paulo. Angalia, hebu mpe kidogo. Yesu amezaliwa wapi? Yerusalemu, si ndio? Kanisa la kwanza duniani limeanzisha wapi?
Nazareth.
Itali. Kanisa la kwanza, wewe hata mzee usimsumbue mzee wewe.
Ngoja.
Mzee, St. Peter Square liko wapi? Hata una kumbukumbu mzee. Kanisa la kwanza duniani liko wapi?
Niyo ilijengwa na Solomoni. Hiyo ilijengwa na Solomoni ndio ya kwanza.
Solomon hajajenga kanisa, alijenga msikiti baba. Elewa hiyo kuanzia leo. Na aliyekuambia Solomon jenga kanisa, mwambie akutolee kwenye Biblia. Hakuna. From Genesis to Revelation hakuna hiyo.
Sawa sawa ndugu, kwanza tuseme hivi sasa.
Sasa mimi nakuambia hivi, sikiliza.
Ngoja, hebu sasa, hebu kuna kitu nitaambia ndugu wangu Waislamu.
Mimi nakuambia mimi, sikiliza.
Nitaambia Waislamu ndugu wangu.
Nakuambia hivi, nisikilize.
Ngoja, ngoja niwaambie alafu na wewe ushuhudie. Nitawaelezea ukweli. Wakristo wanafuata maneno ya ukweli. Maana wanaomba Mungu Baba na kubatizwa, wanabatizwa na jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Very good. Sikiliza mzee. Sasa mimi huyu mwalimu alikuwa ametoa shilingi 10,000. Mimi naongeza zingine 5. Zinakuwa 10,000 na ngapi mzee?
Na tano.
Naomba Mkristo yoyote aje kwenye Biblia pale anionyeshe kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Uchukue 15,000. Kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Njoo nionyeshe kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, uchukue 15,000 hapo. Hiyo ni imani inapandwa na Roman Catholic. Kwenye Biblia hamna. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, hakuna hapo. Na kama iko njoo unionyeshe, uchukue 15,000 hapo. Hakuna. Hiyo ni imani imeletwa Biblia zote, ya Catholic, Biblia ya SDA, ya World, ya ile, ya New Union Version, zote hakuna. Ati Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Ai. Mzee, unayo aya kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho?
Iko habari sio leo nitatoa, leo nitatoa ingine ya kuonyesha malaika mwenyewe ndio alishuhudia Yesu kwa mtoto.
Toa. Takbir. Hebu mpe huyu asa, tuongee mada ya mtoto wa Mungu baba. Mpe maiki mwalimu. Hiyo ni challenge, lakini nashinda na Wakristo wa maua. Mwalimu ametoa challenge ndogo imeshindikana. Mimi nimetoa challenge ya pili, hiyo imeshindikana. Juzi nilitoa challenge, Mariamu alizaliwa na nani ili amzae Yesu? Huyu Yesu huyu mama yake ni Mariamu, baba yake Mariamu ni nani? Kwa mujibu wa Biblia hakuna. Na kama mtu yuko mtu atatoa, aje atoe hapo. Biblia bado jamani, mambo mengi mpe huyu. Baba yake Mariamu anaitwa nani?
Mimi nataka kuonyesha sababu umesema makanisa yameanzishwa na Paulo.
Mpe huyu.
Nataka kuonyesha kanisa ilikuweko na sinagogi na msikiti.
Mpe huyu mic. Hebu shika hii kwanza wewe. Sijaongea habari ya kanisa mimi. Sinagogi ni nini?
Nataka kuonyesha kuna msikiti, kuna kanisa na kuna sinagogi.
Msikiti wanatumia watu gani?
Unataka nikuonyeshe ama utaki ama unaepa?
Subiri. Ngoja. Msikiti wanatumia watu gani?
Eh?
Msikiti wanatumia kina nani?
Waislamu,
Kanisa wanatumia kina nani?
Wakristo,
Yesu alitumia gani?
kanisa.
Unayo aya?
Eh?
Sijakuita. Chukua maiki mwalimu.
Yesu alienda katika sinagogi na hata Wakristo walikuwa.
Hii mwalimu, chukua maiki. Huyu amechanganyikiwa. Wewe unachukua maandazi, unachukua maharage, mahindi, mawe, makaa, unachanganya ni githeri, utaumia.
Tatizo, sikiliza, imani hii inawaambia ndugu zangu wa Kristo kwa mara ya mwisho, kuna imani nyingi ambazo zinapandwa na viongozi kuzungumza makanisani, lakini ushahidi hakuna. Na ndio maana tunasema ushahidi uko wapi? Waislamu, kabla sijaendelea kule, napenda kuwapatia pepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kutuzungumzia sana ndani ya Qur'an faida ya infaq. Maeneo yale ambayo tunakwenda Waislamu ni maeneo mazito sana. Tuko ndani ya kumi la pili, kumi la rehma, au hapana, kumi la
Ni kwa vile Yesu alitumwa aje hapa duniani, alitumwa na Mungu mwenyewe ili yeyote atakayemwamini haya apate uzima wa milele.
Asante sana, asante sana. Yaani leo umezungumza kitu muhimu ambacho hujawahi zungumza. Yesu alitumwa na Mungu mwenyewe, si ndio? Kwa hivyo Yesu alitumwa na Mungu, sawa sawa. Anayetumwa na Mungu huwa ni nani?
Ni mwana wa Mungu.
Ni mtume.
Nisomewe,
Haya, nakupa mwalimu usomewe.
nataka Luka 1
26.
hapana 35 peke yake.
Haya, Luka 1:30.
Nanyi ndugu wangu Waislamu, mkisikia malaika mwenyewe akishuhudia ati Yesu ni mtoto wa Mungu, sote tutakubali Yesu ni mwana wa Mungu.
Sikiliza mzee, unaona hii pesa imetolewa kwa ajili ya kutangaza Mwenyezi Mungu. Mimi sitachukua hata dululu hapa. Andiko unalolitoa, malaika akikiri na athibitishe kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, hii pesa Saidi msahau. Nampatia mzee saa hii hivyo hivyo zilivyo. Ushindwe.
Soma ndugu wangu Luka 1 mstari wako wa 35.
Unapata hapo hizi vizuri tu.
Malaika akajibu akamwambia,
Nakupatia wewe peke yako. Malaika akithibitisha aseme Yesu ni mwana wa Mungu, mimi nampatia hii, hakuna haja ya kwenda. Afadhali tulale na nini na deni. Teremka chini.
Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Na nguvu zake kama kivuli. Ndio.
Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Pe mic. Mzee usiende. Wewe mzee. Mzee unakimbia wewe. Andiko linasema, rudia kidogo tuwafundishe Kiswahili.
Malaika akajibu akamwambia,
Malaika anajibu anasema
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako
Mariamu atakuwa chini, Roho Mtakatifu atakuwa juu.
na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Na nguvu zake aliye juu ambaye ni Roho Mtakatifu zitakufunika kama kivuli.
Kwa sababu hiyo
Kwa sababu hiyo
hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu,
hicho kitakachozaliwa kitaitwa, sio kiiteni. Malaika angesema kiiteni, basi ingekuwa kabisa ni kitakatifu. But malaika anasema hicho kitakachozaliwa kitaitwa.
maana kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu, sio kiiteni. Malaika alisema kitaitwa, na mzee amekuja amekiita. Malaika alikuwa amesema kama ni kukiita tukiite vipi? 1:26, anza hapo.
1:26.
Sikiliza, kumwita mtoto ataitwa nani?
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti.
Ndio. Alafu nyinyi mliosilimu, hawa mabinti waliosilimu, hapa kuna nguo zenyu hizi tunawapatia nyinyi. Unajua mwanamke sio kama mwanaume ati anachukua kanzu moja ama kanzu mbili anabadilisha. Mwanamke kama ni hijab anatakana awe na stara throughout. So nyinyi mliosilimu, hapa kuna zawadi zenyu, uandalie uwapatie, wapate nyingi kabisa, ili mmekuwa smart ajabu, mashaallah. Teremka chini.
Inasema mwezi wa sita,
Nyinyi wacheni kuangalia hivyo, mshindwe katika jina langu. Teremka chini.
mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti,
Mwezi wa sita, malaika wa Mungu alitumwa kwenda Mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti.
Kwa mwanamwali bikira aliyekuwa anaposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Ndio, na jina lake
Akaingia nyumbani kwake akasema,
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyopewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake,
Naye akafadhaika sana Mariamu kwa ajili ya maneno yake.
akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Ndio,
Malaika wa Bwana, malaika akamwambia, Mariamu, usiogope,
malaika akamwambia Mariamu, Mariamu usiogope, kwa maana umepata neema.
kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Ndio, tazama utachukua mimba
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume,
na kuzaa mtoto mwanaume.
na jina lake utamwita Yesu.
Unasikia malaika anasema jina la mtoto utamuita Yesu, but kitakachozaliwa kitaitwa, sio kiiteni. Malaika anasema mtoto akizaliwa muite Yesu, but kuna watu watakiita mtakatifu, mwana wa aliye juu, ama mwana wa Mungu. Patia brother ameshtuka na shangaa, ameshika mdomo namna hii, ndivyo hivyo.
Ali unasema Yesu si mwana wa Mungu? Eh?
Sio mimi, yeye ndiye anakataa.
Hapana, tusomewe John 1:14.
John Yohana 1:14. 1:14. Nani anataka kuwa Muislamu kwanza? Nani anataka kusilimu? Jo. Takbir! Takbir! Karibu nenda ukae pale. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Takbir! Patia brother kwanza. Brother, rudia maneno haya nyuma yangu. Sema bismi bismi lahi rahman rahim ash hadu an la ilaha illa lahu wa
Bismi Bismi Lahai Rahman Rahim Ash Adu Al La Ilaha Illa Lahu Ahash Ahadu Ana Muhammad Rasul Rahai.
ashhadu anna Muhammad Rasulu Lahi. Haya maneno umesema kwa Kiarabu, utayarudia kwa Kiswahili. Sema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu Mungu wa rehema, mwenye kurehemu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mungu.
Lakini kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze.
Ee Mwenyezi Mungu niongoze.
Kwa haya maneno machache umekuwa Muislamu. Umekuwa nani?
Uislamu.
Katika Uislamu kuna majina mazuri kama Yusuf, kuna Muhammad, kuna Salim, kuna Hassan, Hussein, Ali, Said. Ungependa lipi? Zakaria, Ibrahimu, yao ni mitume, Yahya, Isa,
Isha Isha
Isa,
Isha
Ishaq. Sio Isaac, inakuja Ishaq, sawa?
Isha.
Ambaye alikuwa ni mtoto wa Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam, na pia alikuwa ni nabii. Angalia neema, nabii anazaa manabii wawili kwa mpigo. Anazaa Nabii Ibrahim, Nabii Ishmaeli na Nabii Ishaq. Ndio Mwenyezi Mungu amembariki na akabariki kizazi cha Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Ndio tunasema Allahumma, yani Mwenyezi Mungu ambariki Muhammadi kama alivyobariki Ibrahimu na kizazi cha Nabii Ibrahimu. Takbiri Waislamu.
Waislamu niliwaambia hapa mtatoa kanzu, hamjatoa. Nani ataleta kanzu ya Ishaq? Jazakallah. Kanzu nyingine tupate. Nani ataleta nyingine? Mzee wangu ataleta pale. Nani mwingine ataleta kanzu?